Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kuweza kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na tayari kikosi cha Yanga kinaendelea kujiandaa vyema na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michuano ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika viwanja mbalimbali barani Afrika, na siku ya tarehe 8 Machi mwaka 23 itakuwa ni siku ambayo klabu ya Yanga watakuwa wakimkaribisha FC Bamako katika uwanja wao wa nyumbani, uwanja ambao utakuwa ni wa Benjamin Mkapa, ambapo itakuwa ni mchezo huo utakuwa ni wa marudiano kwa timu zote mbili, maana mchezo wa kwanza tayari umeshapigwa nchini Mali na Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-1 kutoka kwa FC Bamako na kuweza kumalizana kugawana pointi 1-1 kwenye mchezo huo. Tayari kikosi cha Yanga kilirejea Dar es Salaam na kimeweza kufanya maandalizi ya kuandaa mchezo huo. Kikosi cha Yanga kimeweka wazi uhitaji wa kumchukua kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya TP Mazembe, na huyu huenda akawa ndio mbadala wa Bernard Morrison katika msimu ujao au msimu huu unapoelekea kufika mwisho. Ikumbukwe Bernard Morrison amekuwa nje ya kikosi cha wanayanga takriban miezi sasa tangia msimu wa mashindano ya Mapinduzi Cup nchini Zanzibar, lakini mpaka sasa amekuwa nje ya kikosi hicho na tayari imewekwa wazi kwamba huenda winga huyu kutokea timu ya TP Mazembe anaweza akajiunga na kikosi hichi baada ya Nabi kufurahishwa na uchezaji wake. Nabi alinukuliwa akisema ni Kizimbu tu, unajua uzuri wa Kizimbu ni winga aliyebarikiwa kuwa na vitu vingi. Mawinga wengi huwa wanasubiri kutengenezewa ila Kizimbu anashiriki kutengeneza mashambulizi. Nafikiri nilimuona anavyopambana na mabeki alivyowakimbiza na ana kasi sana, lakini analijua lango. Hiki ni kitu cha kipekee, nilimwambia nafurahi kumuona anavyocheza vizuri na ningependa kuwa naye kwenye timu yangu inshallah Mungu akijalia. Hiyo ndio ilikuwa ni kauli ya Profesa Nabi alipoweza kuhojiwa kuhusu Kizimbu huyu winga kutokea klabu ya TP Mazembe, na tayari uongozi wa klabu ya Yanga umeshaanza mazungumzo ya awali kuelekea nini katika nchi ya Kongo kuendelea kutafuta wachezaji, kwa maana ni desturi ya klabu ya Yanga kuendelea kuchukua vifaa kutoka nchini Kongo, na Nabi ameweka wazi utimamu na namna gani anauhitaji wa winga huyu ambaye aliweza kumfurahishwa naye na aliweza kumpatia sifa zake mpira ulivyoweza kutamatika baada ya mchezo wao wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa alipokuwa wakichafua dhidi ya TP Mazembe. Morrison amekuwa nje ya kikosi na huenda akawa mbadala wake, kwa maana Morrison pamoja na Kizimbu wote ni wachezaji ambao wanacheza katika nafasi moja, lakini huenda Morrison akawa na mapungufu mbele ya Kizimbu, na kocha ameliona hilo na kutamani kumpata mchezaji huyu. Uongozi wa Yanga kupitia rais wao El Said wameshaanza kutuma wajumbe kwa ajili ya kufanya mazungumzo ya awali ya kuhitaji kupata saini ya mchezaji huyu kusudi dirisha kubwa aweze kutambulishwa kama mwananchi ambaye atakuwa ni mchezaji halali wa kikosi cha Yanga kuelekea michuano mingine ambayo itakuwa ikishiriki. Mpaka sasa TP Mazembe wako katika hali ngumu na wachezaji wao wako katika hatihati ya kukatiwa mishahara. Huenda ikawa ni nafasi nzuri sana kwa klabu ya Yanga kumuini au kupata saini ya mchezaji huyu, kwa maana ukija kutazama mwenendo wa TP Mazembe kwa sasa umekuwa ni hafifu sasa hivi. Kwa hiyo huenda ikawa ni njia mojawapo ya klabu ya Yanga kupata shavu au kupata uwepesi kidogo kuelekea usajili wa mchezaji huyu ambaye atakuja kuwa atakuwa mbadala wa Bernard Morrison bana. Tangia muda sasa Morrison baada ya majeraha yake, lakini pia baada ya operation kuweza kufanyika bado hajawa fit na hajaweza kujiunga na kikosi hichi na amekosa michezo mingi, na hii inaendelea kuwapa tafsiri kwamba wana uhitaji wa kumtoa na kumuingiza mchezaji mwingine ambaye atakuwa na potential au atakuwa na faida zaidi katika kikosi, lakini pia katika timu kiujumla ambayo inahitajika kwa sasa hivi, kwa maana Yanga imekuwa ni timu ya kiushindani zaidi ukiwa unatazama michuano inayokuwa ikishiriki, lakini pia ligi ambazo imekuwa ikishiriki na pia nafasi ambayo inakuwa ikipata, bado unaona ni namna gani wanakuwa ni timu ambayo inako katika upinzani mkubwa. Kwa hiyo wana uhitaji wa kufanya usajili ambao wanaamini utakuwa ni bora zaidi kusudi waendelee kukinoa kikosi chao na kwa ajili ya maandalizi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao, huenda tukawaona wamefanya vizuri zaidi, kwa maana mpaka sasa ndio wanaongoza ligi. Kwa hiyo tiketi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao iko wazi kwamba wao wataenda kushiriki. Kwa hiyo wanaangalia namna gani.
Ya kuhakikisha wanakiandaa kikosi na kuhakikisha wanatafuta watu ambao wanaamini watafanya vizuri, kama kocha mkuu Profesa Nabi alivyozungumza kwamba angefurahishwa naye kama angemuona yuko katika timu yake, kwa maana ni winga ambaye amekuwa blessed sana, winga ambaye amebarikiwa, kwa maana ana uwezo wa kutengeneza shambulizi, ana uwezo wa kutafuta mpira, lakini pia na goli lilipo basi analijua. Kwa hiyo ni namna gani anakuwa na advantage zaidi mbele ya kocha ambaye anakuwa ana tactic nzuri kwa kumtumia mchezaji kama huyo. Kwa hiyo Nabi ameweka wazi kwamba ana uhitaji wa mchezaji huyu na kikosi cha Yanga kupitia uongozi tayari wameshaanza mazungumzo ya awali na huenda tukamuona Morrison yuko nje ya wananchi katika msimu ujao, kwa maana huyu atakuwa anakamilisha idadi ya wachezaji wa kigeni, hivyo mchezaji mmoja itabidi atoke kusudi Kizimba haweze kupata nafasi ya kujiunga na wananchi. Mimi nadhani Morrison ndo atakuwa yupo katika hatihati ya kupoteza nafasi yake, kwa maana Morrison pamoja na Kizimba wote wanacheza katika nafasi moja, lakini mmoja atakuwa na makali kuliko mwenzake, lakini huenda yote ya yote tukabaki kujiuliza nini kitatokea. Yote ya yote tusubirie majibu kutoka katika uongozi wa klabu ya Yanga baada ya kufanya usajili wa mchezaji huyu. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo muda huu kusudi uweze kuwa wa kwanza kila siku kupata video zetu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Brand. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asanteni.